Wivi upo, na wakisikia mtu kama huyo anatushambulia sana kwa maneno, atubuguzi. Mimi ndio wananitaka hasa, sina chochote, wamenitia ukoma. Sina kuku, sina ndizi, sina nazi, wamenitia ukoma. Wenda hasa ule mnazi, wenda waambiana sasa, mpaka nakwenda chini huoni ardhi mpaka kokochi, kwa sababu mimi ndiye newekea bugza. Wamenimaliza kweli, sina kitu mpaka juzi, mpaka jana. Jana na kijogo wangu macho yote hivi wamenichukua. Yaani wizi umetambaa na watoto wanaoiba ni hilimu hizi.
Twende swali la pili.
Tena majirani.
Twende swali la pili.
Kama mwaka jana katika shule ya msingi ya Kiwani na Mauani watoto karibu 6 wamefanya hili tendo, tumewakamata, lakini pia kuna wale wamezalishana watoto, kwa sababu katika sheria yangu hili kosa lipo tena kubwa sana, na tunaenda nao mpaka kwenye ofisi ya wanawake na watoto pale wilayani, lakini hatuoni chochote ambacho kinafanyika. Yaani mtu pale anafikia anaitwa pale, lakini haendi, na akienda pale akipewa masharti hatekelezi lolote. Hizi kesi za utelekezaji zipo sana hapa Kiwani zinaendelea, watu wanadhalilishwa, watoto hawapatiwi huduma ya elimu wala huduma yoyote ambayo kwa itasaidia watoto. Wapo sasa hivi wanaenda tu pale, wengine wanatembea tu, watoto hawasomeshwi, ili mradi ni shida tu.
Vijana wanaosababisha kulewa wanalewa mabarobaro mpaka watoto wadogo. Mimi banda langu ile pale bovu, ukifika mwezi kama huu twategemea ikifika Ramadhani kuna kitu cha tuokoa sisi hapa mtaani petu sana kweli kweli. Lakini sasa hivi watoto wadogo walewa, mabarobaro wakubwa walewa, na watoto wadogo wafundisha. Na hii nchi yetu inayo polisi jamii. Polisi jamii ipo haipo? Polisi jamii mimi naona naiko. Sasa hii polisi jamii inawekwa ambao kuwa watoto wajua si wageni. Watoto wajua, mabarobaro wakubwa wajua, ikawa waendelea. Mimi nafsi yangu hivi sasa kuanzia Ramadhani wakaja na mpaka mwaka hivi sasa kuku 14. Hivi sasa nilikuwa nishategemea kesho kutwa nauza mpate maendeleo. Kuku 14 washaibiwa. Wallahi nyumbani mwangu na kuku mmoja mdogo, juzi wangu anguya mmoja kambaki mmoja mdogo.
Kufumbia macho makosa haya pale yanapotokea. Makosa haya mara nyingi yanafanywa na watu wa karibu, aidha jirani yako, mtu wa mtaani, wakati mwingine mtu wako wa karibu, familia. Tunaoneana muhali, wanasema kwamba sasa ndo mtu wa jirani ndiye akafungwe, huyu mzee wake ndo akafungwe. Maana mwingine mpaka mzee wako anatokea mitihano na wabaka watoto wao, nasema ndo mzee wake ndo akafungwe, labda huyu tunajuana. Sasa ubaya ni kwamba ukiyafumbia macho haishi pale, kesho anabaka na mwingine na mwingine, lakini yule ambaye hajabaka hatuna kwamba kumbe unaweza kusamehewa na ndugu tu.
Hakuna subra kwa vijana wa leo, wamekuwa wakikimbilia sana kwenye kutundika talaka na hatimaye kuacha mke. Kwa hiyo tunakuta hizi ni sababu ambazo zinachangiwa sana. Lakini jingine kwa upande wa wazazi, na hapa nataka nitoe wito kwamba tunapozifungisha hizi ndoa tunatakiwa tuendelee kuzilea ili ziweze kudumu. Tusiishie tu kuwafungisha ndoa tukafanya shughuli kubwa, lakini baadaye tukawaacha watoto wetu bila ya kuendelea kuwapa maelekezo na mafunzo katika swala zima la ndoa.
Mje, haya mambo ni yetu sote. Sote tunaishi kwenye jamii, matatizo tuko nayo sote. Tukiyazungumza kwa pamoja kama hivi, tunapata njia za kuya.